Yaani usiseme kama ukai wapi mtaani. Ni kweli umeme ni changamoto. Ni kweli wananchi wanakeleka na ukatikaji wa umeme. Ni kweli shughuli za kiuchumi zinaathiri wa Tanzania kutokana na uhaba wa umeme, na ni kweli ya kwamba hatujapata ushindi wa 100% ya kuleta umeme. Wala hili sio swala la kumung'unya maneno ili uonekane unatetea tu. Kwa sababu unajua wakati mwingine wakati unatetea pia utetee huku na dhamira yako inakwambia hicho unachosema ni kweli, si ndio? Na mimi nilisema siku ile mimi ni msema ukweli tu. Na mwenyekiti wetu wa chama hajatuambia tuwe wanafiki. Na ndio maana ukizisoma zile 4R zake utapata nafasi ya kuona aha, kumbe kuna kushirikishana na kukajenga pamoja. Sasa hatua gani imechukuliwa? Mheshimiwa mwenyekiti wetu amesema, na juzi alikuwa anaongea na wafanyabiashara. Sisi kadiri ya idadi yetu inavyoongezeka na mahitaji pia yanafanya nini? Na ndio maana tunaposema tutoe mawazo yetu kwenye dira ya kutupeleka tena miaka mingine 25 50 ijayo, tuweze kuproject pia na ongezeko letu. Nyote hapa mnafahamu tumekuwa pamoja wakati nikiwa mkuu wa mkoa. Temeke ni moja ya wilaya inaongoza kwa kupata watoto. Ukienda pale Zakam pale utaona idadi. Na Dar es Salaam hii inacheza kwenye namba ya 100,000, 200,000, 200,000, 100,000, 200,000, 200,000. Kwa unakuta kama tuliwaza watu 20,000, wakifika 30,000 tayari changamoto kwa nayo. Lakini swala ambalo ni la muhimu sana ambalo leo chama kinataka kipeleke salamu kwa TANESCO. Je, maumivu na mzigo na uchungu na shauku anayoibeba Dr. Samia kuhakikisha kwamba tatizo la umeme linakuwa historia, ndio hayo hayo na watendaji wa TANESCO mmebeba? Au mnamwacha mwenyekiti wetu wa chama anabeba peke yake? Kwa sababu ukiona rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana akitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana, lakini ziko sababu zingine za uzembe tu, za uzembe tu. Unapomwona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu azichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme.
Na ifike wakati ukiona kazi hii ni ngumu, usinamwambia tu mwenye kazi, nimepambana lakini uwezo wangu umefanya nini? Ishi hapa. Ifike wakati huo unajua tutengeneze utamaduni wa kwamba sisi wenyewe unakuwa na self evaluation, unajitathmini na wewe mwenyewe, kuliko kila mara unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, mwisho wa siku unamfanya mpaka mkuu wa nchi anatoka tena kujieleza, jamani, jamani, nyinyi mliopewa kazi. Na ndio maana nataka kusema katika hili jambo wanahabari nisikizeni. 2024 inaisha tarehe 31. Tunapokwenda kwenye sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, chama kinawauliza watendaji wa serikali, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima, ukijitathmini wewe kwa mwaka wako mzima kama mwakilishi wa rais katika ngazi yoyote ile, je, unaona unastahili na umefanya kazi nzuri? Kama huwezi kuwa na hili jibu, niombe kutuma salamu kwa familia. Familia za watu wote wanaofanya kazi, waliopewa jukumu la kumwakilisha Dr. Samia, wawaulize ndugu zao na viongozi wetu. Ba mdogo, kweli unajiona unafaa kabisa kuwa kwenye sehemu ya kumwakilisha rais? Kama ni shangazi, muulize shangazi, hivi kweli hapo ulipo leo hii Dr. Samia akitokea kwenye ofisi yako, amekuja pap ziara kustukiza, akakukuta pale, namna unavyowajibu wale wananchi, atalizika kweli? Naam, nimemweka fulani kunisaidia kuniwakilisha katika hiyo ofisi. Kama jibu ni hapana, rai ya chama tubadilike. 2024 ni mwaka ambao Chama cha Mapinduzi hakitamuonea haya mtu. Chama cha Mapinduzi hakitavumilia uzembe. Lakini zaidi ya yote, rushwa ni adui wa haki. Sisi haya ni mawazo yetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni salamu zetu kwa ndugu zetu walioko katika utumishi wa umma. Tunataka kila mtu kwenye nafasi yake akijitathmini aseme naam, akitokea. Kwa sababu fikiria, mimi hapa nyumba, anayekulipa mshahara ndio anaamua ukae nyumba gani. Anayekulipa mshahara ndio amekupangia utaratibu mpaka wa watoto uzae wangapi. Yaani huwezi kuwa na idadi kubwa kuliko kipato chako. Ndio katupa heshima. Haya magari tunatembelea sio ya kwetu. Yeye katupa heshima, katuamini. Akasema naam, nenda kanisaidie kwenye wizara fulani, nenda kanisaidie kwenye idara fulani, nenda kanisaidie kwenye wilaya fulani, nenda kanisaidie kwenye halmashauri fulani. Tunapokwenda kumsaidia, tunamsaidia kweli? Kwa wingi wetu, kwa idadi yetu, kwa taaluma zetu, ilipaswa rais wetu alale usingizi. Sasa akifanya ziara watu wanasema barabara, mheshimiwa. Akikaa hivi message usiku, mheshimiwa, ona kinachoendelea huku. Akikaa hivi, jamani, unaona sisi tunanyanyasika, si wananchi, mheshimiwa tutazame. Hatumtendei haki. Na mimi nimesema, mimi watu wote mnanifahamu hapa. Na ndio maana chama kikaona nije na halmashauri kuu ikalizia niwe. Nitasema kweli daima, hakuna kumbeba mzembe, hakuna kumbeba mla rushwa, hakuna kumbeba mtu yoyote anayeturudisha nyuma katika harakati za kuwaletea maendeleo wananchi.